Mwanadada Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia ametoa maoni yake kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi linalomuhusu Mkubwa Fella pamoja na hali yake ya kiafya na namna ambavyo mke wake amekuwa akizungumza na wanahabari kuelezea hali ya mumewe, lakini pia kuelezea namna ambavyo watu wa karibu wa Mkubwa Fella wameweza kutoa mchango wao katika kipindi chote ambacho amekuwa akimuuguza mume wake. Sasa Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Diamond na kuandika, nawakumbusha tu wa Tanzania, Nasibu Abdul hajaja duniani kutatua matatizo ya watu, na akifanya msaada ni kwa sababu amependa, ametaka, sio lazima. Msijisaulishe, ana maisha yake, haishi kwa ajili ya watu. Ninaamini asingekuwa lolote, asingekuwa na lawama yoyote. Naamini yoyote anayemsogelea kwa namna yoyote anajua kuna chochote. Kwa hiyo ni biashara zake, nguvu zake, uwezo wake ndio umeleta wote kwa karibu. Sasa baada ya kazi ikitokea chochote, sio jukumu lake kutatua kila ishu itakayompata aliyefanya naye kazi au chochote. Tuwafundishe watoto kuwa msaada sio haki, ukinyimwa usilalamike. Mwisho akaandika NB, muongeaji wa kujitolea. Hayo ndiyo maoni ya Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hili sakata. Na watu mbalimbali wametoa maoni yao. Kila mtu anazungumza kwa namna ambavyo yeye anaona. Baba Levo amezungumza pia kwa upande wa Diamond, mama yake pia amezungumza leo. Esma Platnumz pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye ameposti picha ya mdogo wake Diamond na kuandika, Mungu atakulipia mdogo wangu inshallah, usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. Binadamu tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukrani. Kwa hiyo hili jambo linaendelea ku take over kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo kila ambapo Diamond au upande wake unazungumza, basi mke wa Mkubwa Fella na yeye pia anakuja kujibu mashambulizi, na ile sakata linaendelea kama hivi, ambapo kwa sasa hivi familia ya Diamond na yenyewe ni kama imeamka, though bado Diamond mwenyewe hajatoa tamko lolote kuhusiana na hayo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. All in all, tunamtakia Mkubwa Fella afya yake iendelee kuimarika na apone arudi, kwani ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava.
ST Bongo, nyumbani kwanza.